Tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote, ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu, kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu.
Tunataka hasa kuchukua jukumu hili kwa sababu tumeguswa sana na uongozi wake na maendeleo aliyoyafanya katika taifa hili kwa muda mchache. Sasa kwa sababu ana jukumu kubwa mbele yake, sababu kubwa ya kuwaita waandishi wa habari ni kutoa tamko leo kwamba tuna dhamira kubwa ya kufanya maombi kumwombea rais wetu ili Mungu amtie nguvu katika majukumu makubwa yaliyo mbele yake. Yanahitaji Mungu. Sisi viongozi wa dini tumegundua kwamba hili ni chaguo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anamchagua mtu, anamweka mahali. Na kwa sababu Mungu amempa jukumu hili zito, tunakusudia kufanya maombi makubwa katika taifa hili ambayo tunatarajia kufanyika katika viwanja vya taifa.
Na kusudio letu kubwa kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pamoja na kuomba kwa ajili ya mama, tuko hapa kuliombea taifa, tuko hapa kumwombea kila kiongozi. Lakini mstari wa pili Biblia inasema kwamba kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika hatua yote ya ustahivu.
Sasa ndio maana tumeamua kuwa na maombi haya kwa ajili ya taifa letu. Tunaanza na mama, baadaye tutakwenda na viongozi wote ambayo wapo madarakani, ili tuwe na nchi ambayo ina amani.